Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya badi'u samawati wal ardi, e Mola wa azama uliye mkuu juu mbinguni, tunanyanyua nyoyo zetu kukuomba wewe. Hakuna mwingine mwenye haki ya kuabudiwa na kuombwa ila wewe. Ya Rabbi, tunakuomba uijalie nchi yetu kila lililo la heri, uinusuru na uilinde na shari zote, uikinge balaa, homa na maradhi ya mbali na ya karibu, tunayoyajua na tusiyoyajua, kwa rehema zako na kudra zako. Amin.
Mtakatifu Mfalme Bwana wetu, mbingu na nchi vimejaa utukufu wako. Naam, umeratibisha sawasawa na mapenzi yako. Mbele yako sasa tunaileta nchi yetu ya Tanzania na hususani viongozi wetu katika nchi hii. Kwenye nchi yetu umetupatia rais wetu ambaye ndiye kiongozi sasa katika awamu hii, Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Tunakuomba Mungu, endelea kumjalia afya njema, endelea kumpa hekima na maarifa ili kuongoza nchi yetu kwa salama na amani. Uwajalie hata viongozi wenzake wanaomsaidia, uendelee kuwatia hekima na maarifa hayo. Hata hivyo, tunaleta pia mkoa wetu na mikoa yetu yote katika nchi hii. E Mungu, upate kuibariki, bariki viongozi hawa, viongozi wa mkoa wetu, kipekee mkoa huu wa Songwe. Simama pamoja na mkuu wetu wa mkoa, simama pamoja na viongozi mbalimbali. Lakini pia tuleta mikononi mwako wilaya yetu ya Songwe ikiongozwa na mkuu wetu wa wilaya hii ya Songwe, Mheshimiwa Solomon Itunda. Tunamleta mikononi mwako e Bwana, mpe hekima na maarifa ya kuendelea kuongoza wilaya hii kwa uwezo na mamlaka yanayotoka kwako. Wilaya yetu ipate kuendelea na maendeleo kama yanavyokwenda. Bariki viongozi wa tarafa, bariki viongozi wa kata zetu, bariki viongozi wa vijiji vyetu, na uwaongoze viongozi wa vitongoji na mabalozi wetu. Simama pamoja nao, maana hawa wote ndio wanaounda Tanzania yenye muungano huu. Simama nao kila mmoja mmoja, tunaachia mikononi mwako, maana wewe Mungu usipoulinda mji, usipolinda viongozi wetu, hakuna anayeweza kuwalinda na kuwapa hekima kama wewe. Basi tuachia mikononi mwako Mungu wetu, katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen.
E Mungu Mwenyezi, tunakushukuru sana kwa kutufanya sehemu ya Watanzania katika nchi yetu nzuri ya Tanzania. E Baba mwema, tunakuomba kila mwananchi wa nchi hii uliomfanya we sehemu ya taifa hili, umemjalia vipawa na vipaji mbalimbali ambazo tunaziita talanta. Tunaomba talanta hizo ziweze kutumiwa kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu, kila mmoja katika pahala pake pa kazi ambayo umempa. Zaburi anatuambia, Zaburi ya 127 mstari wa kwanza, Mungu asipoijenga nyumba, waijengao wanafanya kazi bure. E Baba mwema, tunaomba utushike mkono tuweze kuijenga nchi yetu, si kwa maslahi yatakayoongozwa na roho ya ubinafsi sana, bali roho zetu ziongozwe kwa sifa ya kuliendeleza taifa letu, nchi yetu ya Tanzania, kama viongozi wa mwanzo walivyoweza kufanya kazi hizo. Tunayaomba haya katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina, amina, amina.